Lakini nitoe tahadhari kwamba wako watu wamejipambanua dhahiri shahiri kwamba hawana uwezo wa kuweza kuwasemea watu. Nishauri na nitakumbusha hata kwenye azadi ya kijana wangu pale, nitamwomba baadaye, tushikamane kama watu wa Kilwa, tushikamane kama Watanzania, tushikamane kama watu wenye kujali utu wa watu, kuhakikisha kwamba dhuluma hii tunaiondoa. Ndugu zangu, tunayo serikali imara, lakini nina hakika kuna chama legelege kinasababisha mpaka hata watendaji wa serikali nao wawe legelege. Mimi nilitarajia leo hii Chama cha Mapinduzi ndio kiwe na nafasi ya kuweza kuja kupigania kura zake hizi. Chama cha Mapinduzi ndio kije hapa kisimame kwamba tupo kwa ajili ya watu, lakini leo wamekimbia mitini na aliyefanya uovu huu wanashindwa hata namna ya kuweza kumlazimisha kwenda kwenye vikao vyao vya kamati ya siasa kwenda kumhoji kwa nini alifanya taratibu hizi za kuchukua haki ya wengi na kumpa mtu mmoja kwa ajili ya uchache. Ndugu zangu, hii ni ishara kwamba Chama cha Mapinduzi hakiwezi kusimamia maslahi ya watu, na hili jambo sio kama masiara. Kuna kipindi ambacho kimesababisha mimi nikatoka msikitini kushika maiki kwa sababu ya kupigania haki ya wale waliokuwa wanafanyiwa dhuluma, baada ya kuhakikisha kwamba wale wenye kupigania haki ndani ya CCM wana uwezo wa kuweza kutusemea, hakuna hata mtu mmoja aliyethubutu kusema. Sasa leo katika hadhara hii mnaye kijana mmoja anaitwa Bungara ambaye ndio mgeni wetu wa heshima. Mimi nataka nikupeni challenge kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kulisimamia hili jambo na sisi tukakaa nyuma yake na tukapata ufumbuzi zaidi ya Mheshimiwa Saidi Ali Bungara almaarufu Wege. Nasema hivyo kwa sababu yale madhara yaliyonifanya mpaka mimi nikapata ujasiri wa kushika maiki nikakaa kwenye mikutano ya hadhara ni baada ya kuona kwamba katika Chama cha Mapinduzi huwezi ukapata watu jasiri wenye uwezo wa kuweza kuzungumza kipindi ambacho watu wanafanyiwa dhuluma kama tunazofanyiwa leo hii hapa Jimbiza.
Masoko ni ya wote, Jimbiza ni ya wote, na madhara yatakayopatikana kwa nyie kukubali na kuridhia kwa kuingiwa na woga, maana yake ni kwamba yatawapata watu wa masoko, watapata watu wa Kilwa, karne na karne, kizazi na kizazi kitakachokuwa kinakuja. Wananchi ndio watu wa kukaa mstari wa mbele, kwa sababu mkitegemea sana majukwaa ya vyama vya siasa, wao wanategemea majukwaa ya vyama vya siasa waseme, alafu washughulike nao viongozi, alafu ionekane wananchi hawana haja. Kulipokuwa na mgogoro wa wakulima na wafugaji Matandu, inarudi nyuma, aidha itafuata taratibu ama katika mazingira tabaki kama yalivyo. Ni sheria ya nchi, kutoka yanapopiga mawimbi ya bahari mpaka kuelekea juu mita 60, kila mmoja anafahamu. Wametuelimisha wenyewe, vipi wao wa kwanza kuvunja huo utaratibu? Mnataka kuniambia serikali hii ipo kwa ajili ya kuwasaidia wazungu au Watanzania? Kama ni Watanzania, mniambie nyinyi sasa, kwa kuzuiliwa eneo la Jimbiza na kupewa mwekezaji mtu binafsi, kweli mtaweza kuja kunywa chai kama ni hoteli inajengwa? Nyinyi watu wa masoko mtaweza? Kama mtakuwa hamwezi, itakuwa watakaofaidika ni wachache au wengi? Ndio maana ACT Wazalendo katika kauli mbiu zetu tunasema taifa la wote, Kwa maslahi ya wote. Hatutakubali ama kukaa kimya na kunyamaza pasipo kupeleka elimu kuwaambia watu nini wafanye na kwa wakati gani na matokeo yatakuwa ni nini.
Mnazuia maandamano kwa sababu watu wasionekane katika mitandao. Mnazuia yasifanye maandamano eti kuna chama cha siasa kitafanyia fujo. Chama gani? Kazi ya polisi ni nini? Ni kulinda raia na mali zake. Kama kuna chama kinataka kutufanyia fujo, kwa nini msiwakamate? Sijui mnanielewa? Wanaonielewa mikono juu. Waongo, polisi waongo, wanazuia maandamano ili rais asione. Na leo napanda miti. Toa miti katika gari yangu, toa miti katika gari yangu mo. Katika eneo kuna miti,